Kwanza hapo haina haja ya kuomba msamaha. Haina haja ya kumwomba msamaha. Huyu ni mtu mzima anaelewa. Kama ni clip aliiona Instagram, haukuiona? Hata TikTok haujaona hiyo clip.
E bana, inaitwa Kiredio. Niko na Jori. Sijui kama Jori anamkumbuka.
Sema nini wewe usiwaze mwanangu, kwa sababu demu mimi mazingira yake mwenyewe sielewagi. Mimi mwenyewe niko natafuta sababu tu demu na achana achana naye vipi? Umeona? Sasa sikia, uko naye hapo?
Of course niko naye, ndio niko naye hapa, amekaa hapo kitandani analialia.
Nasikia sogea pembeni mara moja, kuna kitu nakuelekeze hapo.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa.
Kidogo.
Za maisha.
Nzuri alafu mbaya kidogo.
Mbona kwa yaani kwa maisha kwanza wewe siku zote uko down tu. Tangu kipindi kile.
Ah, bana, si unajua tena tangu ile tukio lilivyotokea mambo yamekuwa mabaya sana kwa upande wangu.
Jamani, pole.
Mimi nilijua tu, yani nilijua tu yani mambo yatakuwa mabaya.
Jamani, huyu dada nitawekea clip yake hapo kidogo. Ndio dada ambaye tulimfanyia challenge boyfriend wake. Boyfriend wake akasema like alikuwa anamtafutia sababu. Sasa mimi nilikuwa na namba ya Jori, tulikuwa tunawasiliana na comments nyingi pia za watu kiukweli hawakupenda lile tukio. Watu wengi wakasema kwamba nifanye namna ambayo kama inawezekana kuwapatanisha. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana na Jori, akanipa namba za Ali, kijana alikuwa anaitwa Ali, mimi nikawasiliana naye. Kibaya kuna Jori alikuwa ananiambia kwamba Ali ajibu SMS zake. Hivi yaani hujampata kabisa?
Yaani ni hapokei simu zangu, unakuta nikitumia labda namba ngeni haongei, anapokea alafu anakaa kimya. Hivi ile nikisema halo halo, sijui ndio hivyo kashakalia sauti yangu, akijua ni mimi anakata.
Okay.
Nikimpigia kwa namba zangu hapokei kabisa, nikimtumia meseji hanijibu. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Eh bana, sasa mimi nilimpata. Mimi nilimpata na nikaongea naye na akanielewa. Nikamuomba kama inawezekana tuje tukutane naye. Ndio maana mimi nimekuita na nimekwambia kabisa kwamba ninakuita hapa hivi, mwisho nataka tuongee. Of course nataka nimlete hapa na ameniambia anakuja, ni mtu wa kumsubiri tu, hajafika. Kwa hiyo hapa tutakata, akifika tutaendelea kushoot wakati tunampokea.
Msubiri kwanza. Wewe umempigia kabisa na amekupokelea simu.
Mimi nimempata, alafu nimeongea naye kishikaji, hapo mwanzo alikuwa kama na nini na nini, lakini nikamwambia bana, sikia mwanangu, mambo yaishi. Kwa hiyo yupo tayari kwa ajili ya kuja hapa na sasa hivi yuko njiani. Ndio maana mimi nikakwambia leo uje hapa.
Sasa mimi mbona simu zangu anipokelei?
Sasa akifika ndo tutaongea naye kwa nini apokee simu, ili pia kama hizo issue zenu zinaweza zikaisha, mkamalizana hapa. Mimi yani na wish, natamani, sijawahi kufanya hichi kitu cha kupatanisha watu kabisa, lakini natamani kwenu mambo yawe mazuri tu, kwa sababu yani I say ilikuwa ni na umeniomba sana
Yaani kama simu zangu mimi hapokei na wewe kakupokelea.
tu,
Sijui lakini ngoja.
ngoja tufike tumsikilize jamani. Jamani, tunamsubiri mshikaji hapa. Akifika tutaendelea na kurekodi. Nahisi hayuko mbali, maana alikuwa ameniambia amefika ni Ubungo pale, ndio maana nikamwambia tuanze kushoot. Shwari. Umesema umefika wapi? Sasa ukiingia Mlimani City, ili geti la Survey, ingia ndani kabla ya Pizza Hut hapa kuna sehemu inaitwa LC Waikiki, ndo tuko hapa. Yaani ingia na geti la Survey hapa nitakuona. Ingia hapo mimi nakuona, mimi nitakuona hapo, ukitokea hapo nitakuona. Usikate simu. Si ndio wewe hapo hivi? Umeniona hapo? Ingia, njoo ingia hapa hivi. Hapo. Anakuja. Sogea hivi tujibane naye hapo hivi. Nakuja wewe bwana, ingia. Jamani, huyu ndo Ali ambaye kwenye clip ya nyuma mlimsikia. Mzee, uko vizuri? Shwari. Kama kawaida. Uko vizuri? Karibu ukae bwana hapo. Wewe uko vizuri mwanangu?
Niko safi tu kabisa.
Shwari kabisa. Ali hapa.
Haya bwana, huyu hapa anaitwa Jori. Najua unamjua. Sasa mimi nimekuita mwanangu kwa ajili ya issue moja tu, chap chap. Jori namwangalia Ali. Nimekuita kwa ajili ya issue moja mwanangu. Huyu unamfahamu?
Namfahamu.
Ni nani wako? Sasa hivi yani at the moment ni nani wako?
Ni mtu tu kama alivyo wewe.
Mna okay. Mlishawahi kudate?
Yeah, tulishawahi kudate. Tulishawahi.
Kwa hiyo sasa hivi ni mmeachana, yani mmewahi kudate, mmeachana au hamjawahi kuachana?
Nikisema tumeachana nitakuwa labda nakosea, lakini sio kama tuna date na sio kama tumeachana.
Okay.
Yeah, tuko kwenye hiyo situation, kwa hiyo siwezi kusema tumeachana mpaka mimi aseme mimi na wewe it's over. Sijui ushanielewa.
Sasa bwana, yani unajua okay, majibu yako nimeelewa. Ya sasa kitu ambacho kimefanya mpaka nimekuita hapa ni kutokana na ukakasi ambao binti anao. Sasa sijui labda aelezee mwenyewe, alafu kama ana maswali kwako umjibu. Nafikiri mkipata kama hivi kuongea na mkajibiana maswali kidogo mambo yenu yanaweza kukaa sawa. Sijui labda uongee.
Mimi sina mengi ya kusema. Aliwe mimi hunifahamu. Haujui kama tuna date au la, yani haujui chochote. Niambie. Eh?
Ndio maana
Kiredio unamsikia huyu anachokiongea? Wewe mimi simu zangu kwa nini haupokei?
nilikuwa busy.
Kwa hiyo wewe ulikuwa busy lakini muda wa kupokea simu ya Kiredio unao. Ila muda wa kupokea simu zangu hauna. Unakuwa busy, si ndio?
Nikuulize swali.
Niulize.
Ingekuwa ni wewe ungeweza. Ngoja kwanza, ingekuwa ni wewe ungeweza kupokea simu yangu. Kama hebu vaa viatu vyangu. Ingekuwa ni wewe ungeweza kupokea simu zangu.
Ali, mimi nakutafuta kila siku nakupigia simu ili nikuelekeze namna gani, yani nikuelekeze vitu vilivyo. Ile ilikuwa ni content. Okay sawa. Okay sawa. Ingekuwa mimi nisingeweza. Ina maana hata video haujaiona kwenye page ya nani ya Kiredio. Haujaona hiyo clip? Ali, inaonekana ni muda mrefu sana ulikuwa unanitafutia sababu, si ndio?
No, sorry. Nilishaziona video, si ni kweli niliziona, lakini nashindwa sasa yani nakwambia nini kama kwa vitu ambavyo nilishakwambia. Nilishavisema hapo umeshavisikia. Yani nasema nini mimi?
Okay, ngoja kwanza. Okay, mimi cha kwanza mimi hapa naomba niombe msamaha kwako ndugu yangu. Na nashukuru pia hizo video uliziona zilikuwa ni kama challenge tu. Kwa hiyo sijui kuona mwanaume sijui kapokea simu ni kitu ambacho hakikuwa cha ukweli. Mimi hapa ni wasiwasi wangu mwingine ni kwamba
Kiredio, wait kwanza. Hapo haina haja ya kuomba msamaha. Haina haja ya kumwomba msamaha. Huyu ni mtu mzima anaelewa kama ni clip aliiona Instagram. Haukuiona? Hata TikTok haujaona hiyo clip. Mimi najaribu kukupigia simu ili nikueleweshe, nikwambie kwamba baby ile ilikuwa ni content tu.
Hey. Fine, nimeshaelewa. It's fine.
Sasa mbona mimi simu zangu haupokei?
Hebu
Mimi nakupigia simu haupokei, alafu simu ya Kiredio unapokea. Ali, mimi unanipenda?
yeah.
Inaonekana ni muda mrefu sana ulikuwa unanitafutia sababu, si ndio?
Hamna, nisikilize. Kwa muda ule kwa mwanaume yoyote.
Kiredio.
Yaani no, nisikilize. Kwa mwanaume yoyote lazima angepanic. Na nilisema vile sio kama nilikuwa namaanisha. Umenisikia? Sikuwa namaanisha, lakini nilisema kwa hasira.
Ushe kumfumaniaga labda maana yani unajua kwa ile conversation yako like ulikuwa unamtafutia sababu sijui ameshafanya makosa mengi, ushe kumfumania labda hivi.
Hapana, sijakumfumania.
Yaani ni bora hata angekuwa okay, niambie, ushai kunifumania?
Hey.
Umewahi kunikuta na mwanaume yeyote? Mpaka useme kwamba mimi ulikuwa unanitafutia sababu kwamba yale yalikuwa ni mambo yangu. Mimi ushai kuniona? Yaani hata ile
Nilipanic babe, nilipanic.
ulipanic. Simu zangu ndo upokei. Unapokea simu za Kiredio.
Sasa ningepokea ningesema nini?
Anyways, Kiredio.
Ningesema nini?
Huyu.
Ninashukuru hata hivyo kwa redio kuniita hapa kwa sababu nilikuwa natafuta hii nafasi. Nilipanic na nilishindwa hata kupokea simu yako. Mimi napokea simu yako na kuambia nini?
Kiredio nisikize.
And I knew it, nilijua kabisa umeumia, umekasirika.
Wait. Wait, haina haja wewe kujielezea sana. Mimi kama mwanamke nilikuwa najaribu kutumia nafasi yangu nijishushe na kupigia simu nikueleweshe. Japokuwa nilikuwa najua kwamba clip umeshaiona. Anyways, Kiredio nisikize. Huyu mimi najua kwamba yani tangu muda mrefu alikuwa ananitafutia sababu, ni kama alivyokuwa anasema pale kwamba alikuwa ananitafutia sababu.
Hakuna chochote ambacho mimi nimewahi kumkosea. Kama kuna chochote ambacho mimi nimewahi kumkosea, basi aseme hapa sasa hivi, aseme. Mimi sijawahi kumkosea kitu chochote.
Hapa tumekuja kusuluhisha hapa. Hapa sisi tumekuja kusuluhisha.
Kiredio,
Hebu nisikilize.
nisikize. Inamaanisha kwamba
Ingekuwa hata wewe, nisikilize kwanza.
Tumpe nafasi.
Ingekuwa hata wewe usinge panic.
Mimi nakuelewa ndugu yangu. Mimi nakuelewa.
Kwa mazingira kama hali sawa, nimeshaongea vitu nilivyoviongea. Ingekuwa ni wewe ungeweza kumtafuta, ungeongea naye nini wewe? Ungemwambia nini labda?
Ali unatafuta tu namna ya kujitetea. Yaani wewe kama ni kweli, kama kweli ulipanic, basi hata ungepokea hata simu zangu, ungepokea basi unisikilize hata mara moja.
Basi. Basi, umesikia ndio maana tumekuja hapa.
Kiredio, huyu inaonekana hata kama itatokea nimefanya kosa lolote dogo, huyu sidhani kama ataweza yani kusema kwamba atanisamehe.
Umeona?
Sio kweli. Huyu ni alikuwa ananitafutia sababu.
I'm sorry.
Kiredio, nisamehe kwa kukupotezea muda wako.
I'm sorry, Jory.
I think I need to leave.
No, yani unajua umesikia?
Wait, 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 wait. Kiredio, just talk to her, mwambie, muelezee.
Kabas kwanza.
Ni mwanaume mwenzako, mnielezee.
Kabas kwanza.
I still need her.
Kabas. Wewe usinampenda ndio maana umemtafuta. Sasa mbona unataka kuondoka kumwacha hapa? Eh?
Mimi nataka tu aniambie yani kwa nini mimi simu zangu alikuwa hapokei.
Ngoja nikwambie.
Nipe sababu ya msingi. Huwezi kuniambia kwamba ulikuwa
I said I'm sorry,
Nisikize,
busy.
nimekosea.
sikia. Ngoja nikwambie kitu sawa Joel, sawa Joel.
Sorry, nimekosea.
Mimi namuelewa kwa upande wake kama alivyojielezea. Na upande wako mimi nakuelewa na upande wako. Sasa mambo mengine umesikia mwanangu? Nyinyi mnaweza mkakaa mkaongea hata nje ya kamera tukaishia hapa. Umesikia tajiri? Hiyo rahisi tuiache hapo kwanza. Alafu hao waongee pamoja. Sawa mzee? Ongea nyinyi ongeeni bwana. Nyinyi yaani mimi nikiwaangalia hivi kwa mimi nilijua kwanza Ali angekuja na maneno au angepanic na nini, lakini kwa alivyoongea hivi amekuja humble na nini. Nyinyi mnaweza mkaongea, alafu unampenda ndio maana umefika hapa, ndio maana unamtafuta, ndio maana umeniambia nimtafute. Usilie bwana, sawa? Yaani nyinyi
Kiredio hujui tu.
bwana, yaani nyinyi ongeeni bwana. Umesikia? Nyinyi ongeeni wenyewe yaani
Yaani Kiredio hujui tu mimi huyo amenipa wakati mgumu kiasi gani.
Subi Bas. Oya, si una muda mwanangu?
Yeah, no.
Tuende tukale. Tuende tukale hata KFC mwana, mimi nitalipia. Afu nyinyi mkitoka pale yani haya mambo mengine mtayaongea, sawa? Usiwe na wasiwasi bwana, sawa? Yaani usitaki kuondoka kama unataka kuondoka. Sasa hivi tuende tukale, afu mambo mengine mtaongea. Sio lazima tena, hata sio lazima kila kitu turekodi. Yaani
Wewe clip hukuiona?
Please, I said I'm sorry.
mtu shakuomba msamaha, kuwa chini basi.
Nisamehe.
Msikie ama mengine tutaongea. Msikie mwanangu. Nyie kabisa hivi nyie tuendeni tukale. Mimi nitalipia kila kitu. Afu mengine mtaongea mkiwa wawili, sawa? Yaani usitaki tena ugomvi mkubwa uwe juu. Sawa? Mimi najua una hasira. Hata kuna kipindi kile alikuwa na hasira, sawa? Sawa?
Nikuulize kitu kidogo.
Eh.
Kwa hiyo hivi hii situation unazionaga ni unazifurahiaga? Kwa nini unafanya challenge kama zile like niko naye ndani?
Hamna mwanangu. Mimi ndo nikasemaje? Mimi kwanza nimeomba msamaha, lakini kingine najua kabisa hata nikija kuposti, wewe si unaiona kwamba kumbe ilikuwa ni challenge.
Nakuja kuiona lakini naiona saa ngapi? Yaani ni muda okay, nimeiona kesho yake mimi tayari nishafanya maamuzi mengine.
Ndo maana mwanangu, ndo maana nikasema kwanza mnisamee cha kwanza, lakini cha pili mambo yanaongeleka. Ndo maana mimi nimewaita hapa hivi, mko hapa hivi, sasa hivi tunaenda tukale, alafu tukimaliza hapo tunafanya tunaondoka. Nyinyi mtaongea. Mimi najua yani sio lazima, yani sio lazima muoneshe, yani najua sio lazima mpatane hapa, lakini mpaka umeamua muda wako kufika hapa na wewe umeamua kufika hapa. Na kama nyinyi wote bado mna nini? Mna yani kila mtu ana, yani ungekuwa umeshafanya maamuzi kwamba simtaki, usingekuja hapa. Kwa mimi najua kabisa kwamba kila mtu ana nafasi kwa mwenzake. Sio mnaelewa?
Yaani Kiredio nisikize.
Kwa mambo mnaweza yakaongeleka. Yaani usiongee tena, wewe usiongee tena. Yaani ukiongea tena uko unaweza ukaharibu.
Yaani ninachotaka kusema mimi nipo tayari kumsamehe, lakini anipe sababu kuu tatu kwa nini mimi simu zangu alikuwa hapokei. Yaani anipe sababu, mimi nipo tayari kumsamehe.
Yaani mimi namuelewa, labda alipanic.
Na nataka aniambie kwamba ananipenda, kwa sababu haiwezekani imetokea kitu kama kile anasema kwamba alikuwa anatafutia mimi sababu.
Umesikia?
Unanipenda.
Umesikia? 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 Swala sijui kwa nini alikuwa apokee simu zako tuachane nalo. Kaka, huyu msichana huyu hapa, unampenda au haumpendi?
Jory. Jory. Mimi bado nakupenda. Hey, I'm serious. Bado nakupenda.
Jua bwana, alafu usifanye mambo yakawa magumu tena bwana, sawa? Ndio maana uko hapa, ndio maana uko unamtafuta.
Kiredio juu tu.
Mimi na hiyo kata kwanza waongee wenyewe hapo. Hiyo kata kwanza.
Em.